Urban Development, the leadership of the ministry led by Alice Wahome CS, accompanied by Charles Hinga Mwaura PS, and all the teams that work with them. Congratulations for a job very, very well done. I must also thank Kenyans from across the length and breadth of our republic, those who have supported us, those who have criticized us, those who have given their views on how this program should go forward and succeed. I want and I must congratulate and say a very big thank you. I must repeat, a very big thank you to millions of Kenyans who contribute their hard-earned resources to the housing fund and the housing levy. I salute them for their sacrifice. I salute them for their commitment. Your money is transforming Kenya. It is affording a house for citizens who today cannot afford. And we are going to make it possible for us, all of us, to be winners. Those who contribute must be winners. Those who benefit from this contribution must be winners. And everybody else in between must be a winner. I thank the people, the new homeowners, the future homeowners, and the workers who believe in this vision. It is now my singular honor and joy to hand over the first 1,080 completed housing homes at Mukuru and to reaffirm the government's unwavering commitment to delivering hundreds of thousands of more homes across Kenya. Mimi najua ya kwamba wale wamepata manyumba haya, Wakenya ambao wametoka katika vitongoji ambazo kwa muda mrefu zimeitwa vitongoji duni, leo katika mji huu, estate hii ya Mukuru, furaha yetu ni kwamba Wakenya kutoka chini pale leo wanahamia katika makao haya mapya. Kwa wale wote waliopata nafasi ya kuwa wa kwanza kuingia katika makao haya, nasema pongezi kwenu. Wako wapi wale waungwana? Tuwaambie pongezi. Pongezi, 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 pongezi. Wapi funguo zenu nione, funguo zenu nione. Wale wenye funguo nione kwa mkono, funguo zenu. Mimi nawaambia pongezi. Wakati nilikuja hapa miaka miwili iliyopita, wengi walinikejeli, wengi walitukejeli wakasema haiwezekani, wengine wakasema eti ni uongo. Leo kwa mapenzi ya Mungu, manyumba ni haya, wenyeji ni wale, wananchi wa kutoka pale chini, kutoka Mukuru, mahali hakuna choo na maji na stima na barabara, leo wako hapa katika manyumba haya, mahali kuna barabara, mahali kuna maji na stima, mahali kuna choo. Ni kweli si kweli? Nawauliza watu wa Mukuru, mtu akishahama kutoka Mukuru aingie hapa ghorofa ya 1, 2, 3 mpaka 11, ameinuka hajainuka? Ametoka chini amepanda, hajatoka chini? Ametoka bottom, hajatoka bottom? Amesonga up, hajasonga up? Akitoka pale Mukuru aje hapa ni bottom up, si bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Ati ni bottom? Ni bottom? Ati ni bottom? Ati ni bottom? Ni kweli si kweli jameni? Wakati tulisema bottom up, wengine walikuwa wanafikiri ni Hekaya za Abunuwasi, wengine wakafikiri ya kwamba ni hadithi. Leo it is a reality that we live. When we said that we are going to lift Ordinary citizens, people at the bottom of the pyramid, people living in our slums without sanitation, without proper lighting, without proper drainage, without proper roads, that one day they will live like the rest of Kenyans in decent homes with dignity. We meant it. When we said bottom up, it wasn't a slogan, it was a vision. And today, that vision comes to reality as we move citizens from Mukuru slum to Mukuru New Estate, right here before our own eyes in the city of Nairobi. Ni kweli si kweli jameni? Mimi nawauliza watu wa hapa Kanairo, munasema tuendelee na hii kazi tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema kazi kwanza siasa? Tunasema kazi kwanza siasa baadaye, si ndio? Ati tunasema kazi kwanza siasa? Niwaulize nyinyi watu wa hapa Nairobi, watu wa hapa Mukuru, Wakenya wenzangu, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuelekee kwa siasa? Munasema tuendelee na kazi? Munasema ni kazi bila break? Kuna kundi ingine ya pale ya siasa mfululizo. Nyinyi ni watu wa kazi bila break ama siasa mfululizo? Munasema ni kazi? Munasema ni kazi? Munasema ni kazi bila break? Mimi nawauliza watu wa Nairobi, ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Wangapi wanasema ni kazi bila break? Jameni, tuendelee na kazi bila break. Tunaelewana jameni? Mimi nafurahi. Mimi ninafurahi kwamba kama taifa, as a nation, as a people, as a leadership, we have gathered the courage for the transformation of our nation to make the choices and make the decisions that will transform our country. When we said bottom-up transformation, we meant bottom-up transformation. We knew it was going to be difficult. We knew it was going to be easy. We knew it was not going to be easy. But we have made the choices and the results are there for everybody to see. This is going to be how we transform our nation. And I am very proud to be part of the leadership that is making the decision.